Mimi niwaombe sana, elimu iwepo hivyo. Sasa wewe jiulize, kama kweli umehudhuria 3 years, 5 years, hujaja na knowledge yote mpya, umekuja kupoteza muda. Kwa sisi tunatarajia kama serikali, kama viongozi wenu, kama ndugu zenu, kama kaka zenu, kama dada zenu kule duniani, ulichokuwa unajipindia mgongo library utatusaidia kule. Kwa kwangu mimi natafsiri sana elimu kwenye mapana yake. Na elimu, B.F. Skinner, yule mtaalamu najua walimu, simpo walimu hapa eh? Nisema elimu ni kile kiasi kidogo cha maarifa kilichobaki baada ya kujifunza mambo mengi kibao darasani, unakuwa umeyasahau. Kile kidogo sasa ndio elimu. Sasa niwaulize ndugu zangu, hicho kidogo mnacho? Si nashukuru kama kipo hiki. Baadhi yetu hatuthamini kazi. Sasa leo umepata madigrii utasikia hata na mimi na degree bwana. Mkuu wa shule haniambii kitu. Kwame Nkrumah mwaka 1958 kule kwao. Mwaka 80 Chuo kikuu cha Ghana, graduation ya kwanza kabisa, aliwaambia watu wa Ghana, sawa, the aim of education is not to bring new classes in the society, rather just bring new class to solve social problems zilizokuwepo. Basi sisi tunaelewana eh? Kwa elimu hii wala haiendi kuwatengenezea eti ninyi, kwa sababu kama ni madigrii hawa hapa ni madaktari hapa wanayo mangapi? Tuwaulize. Maana daktari, degree yako ya kwanza ulipata mwaka gani?
Ngoja tu aseme kidogo. Degree yangu ya kwanza nilipata mwaka 91 mwisho.
Asante sana. Kwa hiyo miaka kama 20 na ngapi iliyopita? 28. Yaani wala sio kitu kipya. Wewe uji na kitu kipya wala mimi. Huyu anayetoka 91. Zamani daktari, sio nilikuwa la ngapi? Naomba nisiseme. Wewe unaweza mkaona, niwaombe sana. Twendeni tukawajibike. Tukajitume. Lakini jambo la mwisho, msiende kutumia kalamu zenu kama bunduki ya kwenda kuangamiza Watanzania. Nanielewa eh? Wewe mhasibu, wewe mwalimu, usije ukatumia kalamu yako, knowledge uliyopata kwenda kubetray Watanzania wenzako. Umeona? Kama kuna rushwa kubwa inayosumbua nchi hii inayopitia kwenye kalamu. Anasaini tu. Kama ni milioni 2 anaongeza sifuri. Anasaini hapa chini. Kwa hiyo niwaombe, twendeni tukawe waadilifu wakubwa sana kwenye nchi hii. Nchi inatutegemea, inatuhitaji. Tunasema uchumi wa viwanda, lakini kama hatutakuwa waadilifu na elimu zenu hizo ni sawa na bure. Msipo kwa waadilifu, taratibu zipo. Tumia kalamu yako na saini tu kacheki, milioni 2 zimeliwa. Watu wengi watakosa madawa, huduma za maji, umeme, barabara zote hakuna. Eti wewe na familia yako umesaini, unafaidisha familia yako. Ombeni tusiende kubitia Tanzania maskini. Sawa jamani? Niwaombe sana kwa herufi kubwa sana.
Kwa namna ya pekee kabisa, shukrani nyingi tunazipeleka kwa uongozi wa mkoa, halmashauri ya jiji la Arusha, hifadhi ya Ngorongoro au ni mamlaka ya Ngorongoro, lakini pia ukumbi wa kimataifa wa AICC, mahakama ya kimataifa ya Rwanda,
Haya matangazo
hoteli mbalimbali wahitimu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha kuwa kadri mtu unavyopata elimu ndio unavyozidi kuwa na maarifa au maarifa mengi. Hivyo sifa za kitaaluma mlizozipata leo isije ikawa ni mwisho. Kwa mfano, kuna wengine wamepata cheti na hata tu hawakuruhusiwa kuvaa kofia. Nafikiri kama mliweza kuona wageni waalikwa, wale ambao wamepata nafikiri kuanzia cheti na diploma, nafikiri hawaruhusiwi hata kuvaa kofia. Hivyo nafikiri kuanzia wao na wengine watakuwa na shauku kubwa ya kuweza kuendelea mbele. Hivyo aliyepata cheti Ambaye amepata diploma, aliyepata shahada ya kwanza, shahada ya pili na hata uzamivu pia. Mmeona mwenzenu ambaye angekuwa hapa lakini ameenda kupata masomo mengine zaidi ya uzamivu. Hivyo basi nina imani hata nyinyi mtakuwa na shauku hiyo ya kuweza kuendelea kufikia ngazi nyingine.
Mimi kwa niaba ya Taasisi ya Sayansi na Teknolojia na Ubunifu ya Nelson Mandela ninalo neno moja tu kwa wahitimu. Ninyi ni mabalozi wa nchi hii. Sasa hivi nchi hii tunalenga kuingia katika uchumi wa kati. Uchumi wa kati maana yake nini? Bila kuingiza elimu ndani ya uchumi hatuwezi kutoka. Kwa maana hiyo ninaamini kwamba ninyi kumaliza kwenu na kuhitimu kwenu mtakuwa sehemu ya nafasi hiyo ambayo tumepatiwa na Mheshimiwa Rais wa nchi hii kwamba sasa tutoke hatua moja tuingie hatua nyingine. Na uchumi huu hauanzii juu, unaanza kwenye familia yako. Uibadilishe familia yako, fikra zibadilike, chochote tunachokifanya kiwe ni kile ambacho kinaleta mapinduzi katika uchumi wa familia, uchumi wa jamii, na hatimaye tutaona taifa linasonga mbele. Ndiyo dhima yetu ya taasisi ya Nelson Mandela kwa sasa, kwamba sisi ni Academia for Society and Industry. Kwa hapa Arusha tuna viwanda vingi ambavyo tunashirikiana nao kwa ajili ya kuwapa elimu mbalimbali, na kwenu ninyi naomba tuende mbele tukawe chachu, na karibuni sana kwenye taasisi ya Nelson Mandela. Kama mnao vijana na hasa vijana wa kike, tunawahitaji sana katika elimu, kwa sababu mara nyingi tunawatafuta hatuwapati. Kwa hiyo tafadhali tutangazieni kama tuna vijana wa kike wanao qualify, tafadhali naomba wakaribie kwenye taasisi yetu, tunaweza tukawasaidia kwa jinsi mbalimbali ili wachangie katika mchango wa uchumi katika nchi hii. Asanteni sana.
Niwashukuru sana waliosababisha tukio hili liweze kuwepo. Wamekaa wanatabasamu, lakini najua safari yao haikuanza na tabasamu na kuisha na tabasamu. Hapo katikati naamini kuna mambo mbalimbali ambayo wameyapitia. Ila tu nataka kuwaambia walivyo leo ni kutokana na hayo mambo mbalimbali ambayo wameyapitia. Ingekuwa sio mambo hayo, basi wasingekuwa hapa na katika hali hiyo ambayo wanayo. Vile vile naomba niwaambie wahitimu wetu, wao ni mabalozi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ni kama wamefunga ndoa na Chuo Kikuu Huria Tanzania. Kwa hiyo huko watakapokuwa, naamini asilimia kubwa tayari ni wafanyakazi. Kwa hiyo katika maofisi ambayo mtakuwa, tunategemea efficiency ya kazi itaongezeka. Mwende mkaportray kile ambacho mmekipata kule, kiende kikafanye kazi na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu. Mgeni kutoka chuo cha Nelson Mandela amesema kuhusu elimu na uchumi wa kati. Naomba na mimi nisisitize hapo hapo. Level ya elimu ya degree ni muhimu sana katika kusukuma gurudumu ili tuweze kufikia katika uchumi wa kati. Sasa hivi Tanzania ni kama 5% ya wananchi wa Tanzania ndio wana elimu ya juu. Sasa hiyo ni kiwango kidogo sana. Inatakiwa at least iwe 25%. Sasa kutoka 5 mpaka 25, unaona hilo gap ambalo liko hapo. Kwa maana hiyo napenda kuwahimiza tusiwe wachoyo. Wengine ni viongozi katika nafasi zetu. Basi tujaribu kuwa push na kuwahamasisha wale walioko chini yetu ili nao waweze kusonga mbele katika elimu. Na si maofisini tu, hata ndugu jamaa na marafiki. Mkurugenzi amesema Chuo Kikuu Huria kiko tuseme dunia nzima, mwanafunzi anaweza akasoma kutokea popote pale na akafanya mitihani yake huko huko aliko.
Kwa hiyo uhamasishaji kuhusu suala la elimu lisiishie ofisini, lisiishie nyumbani, litoke mpaka nje ya mikoa ya nchi yetu.
Mahafali ya wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kituo cha Arusha, tarehe 30 mwezi wa 3 2019, mbele ya mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Arusha, ndugu Gabriel Fabian Daqarro. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Gabriel Fabian Daqarro, yetu kuiona elimu hii tunayoipata inawafikia vijana wenzetu popote walipo, ili nao waweze kupata maarifa yatakayowawezesha kutoa mchango wao katika jamii na taifa kwa ujumla. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa waajiri wetu kwa kuweza kuendelea kutoa nafasi ya sisi kujiendeleza kielimu, hususani katika chuo chetu Huria cha Tanzania kupitia tawi la mkoa wa Arusha. Aidha, ndugu mgeni rasmi, kwa sisi tunaoendelea na masomo, tunaahidi kuendelea kujifunza kwa bidii ili kufikia malengo yetu. Tunaomba pia kama fursa zikijitokeza katika mashirika mbalimbali, mfano kupatiwa vitabu na vitendea kazi vingine vya kielimu ambavyo vitatusaidia pamoja na jamii kwa ujumla.
Bado kama nne hivi. Power. Hapo sasa. Mambo hayo. Bwana, hakuna raha kama hiyo. Wapi wa gentleman? Down. Twende, twende, twende. Hii ndio siku yenyewe hii. Aha. Hapo. Za kongole hiyo. Sana mwenzako. Asante sana, asante sana wahitimu wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudika na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.